Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tunamshukuru Mungu tena kwa masaa mengine, kwa uwezo wake na kwa nguvu zake ametuwezesha kufika masaa haya. Jina lake litukuzwe. Basi kwa kwenda kuanza somo letu, tuweze kupata kuomba. Asante Mungu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Asante kwa uwezo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa hekima uliotujalia katika siku ya leo. Uwezo wako na mkono wako na ulinzi wako na utukufu wako umetufunika Bwana. Hata hekima yako imetujalia kutenda yaliyo mapenzi yako. Lakini yamkini pia tumeanguka, yamkini katika dhambi, katika makosa ambayo yamkini tumefanya haja kupendeza wewe Baba wa mbinguni. Tunakusihi kwa damu ya Yesu Kristo ukatutakase, ukasafishe vinywa vyetu, ukasafishe miili yetu na hata roho zetu na miili yetu ikawe misafi mbele zako kwa kupitia damu ya Yesu Kristo. Tunaomba Roho yako Mtakatifu akae pamoja nasi, asituache bali akatuongoze katika maisha yetu kila siku. Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu, hakuna nalo kushinda. Badilisha nia za mioyo yetu, gusa sehemu ambazo tunapita, ili ulinzi wa malaika zako watakatifu ukae pamoja nasi. Sasa tunapoenda kusoma somo letu la leo, na kusihi kwa neema yako tuongoze na utufunike kwa damu ya Yesu Kristo. E Yesu, zidi kutuombea kwa Baba aweze kutupatia zawadi ya Roho Mtakatifu, naye tukaweze kumsikia na yeye akaweze kusema pamoja nasi. Hekima yetu zikabadilike, uwezo na maarifa yetu yakabadilike, tukamtii Mungu na kumfuata wewe kama imani iliyotutangulia katika maisha yetu ya wokovu. Tujalie hekima na busara katika Yesu Kristo tunaomba, amen. Wapendwa, tunamshukuru Mungu kwa somo letu la jana linalosema ndoa na familia. Lakini kichwa cha somo katika ndoa na familia ilikuwa ni msamaha. Tuliona kwamba kusipokuwa na nguvu ya msamaha, kamwe shetani atatawala maisha. Tusipokuwa na msamaha katika maisha, umoja na utengano hautakuwepo. Umoja, tukiwa na samani, tukiwa na umoja, shetani hataweza kututenga. Lakini tunapokuwa na changamoto za maisha, shetani anakuwa ni kama blanketi katika familia. Hebu Mungu atuongoze tuweze kuvumiliana na kusaidiana. Somo letu la leo linasema wokovu. Wokovu ni nini? Kwa tafsiri yangu fupi, wokovu ni msingi wa maisha ya kweli. Lakini wengi leo wanadhani kwenda kanisani tu, kuimba nyimbo nzuri au kujiunga na huduma fulani ndani ya kanisa, yamkini hata maombi, tayari amepata wokovu. Hata kama mtu anashiriki kanisani kila Jumamosi, Jumapili, anakwenda msikitini, lakini bado anaweza kuwa na moyo wenye huzuni, hatia au hofu ya milele. Lakini kweli wokovu ni kuchukua maisha yako yote, moyo na roho, na kumruhusu Yesu Kristo achukue udhibiti. Ni kumruhusu Yesu atawale. Ni kuruhusu Yesu akuvalishe nira yake. Ni kuruhusu kuubeba msalaba na Yesu kutangulia mbele na msalaba wake ambaye alishaufikisha Kalvari, ambao mimi na wewe bado hatujaifikisha misalaba yetu. Kwa wokovu, kwa maneno mengine, wokovu ni uwepo wa Mungu ndani ya nafsi yako, Mungu akitawala nafsi yako, akiiongoza. Nafsi haiwezi kupatikana kwa matendo yake ya nje tu katika wokovu. Nafsi haiwezi kupata wokovu kwa matendo ya nje tu. Tatizo la maisha ya leo, wengi wanashiriki kanisani, wanatoa zaka, wanatoa sadaka, wanachanga michango ya kanisa, lakini moyo wao uko mbali na Mungu. Kwa nini maisha yangu bado hayana amani? Swali hili ni halisi kwa wengine. Sababu hawakukubali kuokolewa kweli ndani, bado wanategemea matendo, kanuni za nje au hadhi ya kidini. Labda nirudie, mnisamee kwa sababu niko karibu na meli, kwa Vyote pia hivyo ni sehemu ya maisha yetu. Labda nirudie niseme, kwa nini maisha yangu bado hayana amani? Swali hili ni la halisi kwa wengine. Anakuta katika moyo, anaona bado anafanya kazi za Mungu, anamtolea Mungu, lakini hapati amani katika moyo. Huyo ni roho anafukuta katika moyo wako, sababu hawajakubali kuokolewa kweli ndani. Bado anategemea matendo, kanuni za nje au hadhi za kidini. Hauna amani ya moyoni kwa sababu ndani ya moyo wako bado mimi na wewe hatujaongolewa. Wanategemea matendo, kanuni za nje, muonekano, nimeshika Biblia, nimeshika lesoni, matendo ya nje, ninatoa zaka na sadaka kwa wingi, nachangia michango mingi kanisani, nina cheo, mimi ni mzee wa kanisa, hadhi za kidini, mimi ni mchungaji, mimi ni shemasi. WOKOVU wa kweli unaanza na uamuzi wa ndani, unaanza na badiliko la ndani, si sherehe, si sadaka, si matendo tu. Mfano halisi, mtu anaweza kujaribu kuwa mzalendo, akichangia ibada, akichangia misa, akishiriki huduma, lakini bado ana huzuni ndani, hatia au hofu ya mwisho. Hii inaonyesha WOKOVU si mambo ya nje tu, ni mapinduzi ya ndani ya moyo na roho. Ni lazima pawepo na mapinduzi ndani. Tabia yangu, tabia yako ni lazima iweze kubadilika, wapendwa. Biblia inatufundisha kwamba katika Warumi 5 fungu la kwanza, tumesamehewa kwa imani, hivyo tuna amani na Mungu. Ninafupisha kidogo. Anasema Warumi 5 fungu la kwanza, anasema tumesamehewa kwa imani, hivyo tuna Mungu amani wa amani. Hii inaonyesha kuwa WOKOVU haupatikani kwa matendo bali kwa imani. Yohana 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu kiasi hiki akampa mwanaye ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa kila mtu atakayemwamini Kristo, yule atakuwa na uzima wa milele. Kwa tunaona kila kitu katika maisha ya mwanadamu, katika WOKOVU, katika uongozi wa kuwa kiroho ni imani. WOKOVU ni kubadilishwa ndani ili kuwa na uzima wa milele. Kwa uzima wa milele unategemea kwanza niwe na badiliko ndani, sio la nje. Waefeso 2 fungu la 8 mpaka la 9 nasema, kwa neema mmeokolewa kwa imani, si kwa matendo, ila mtu asijivunie. Kwa neema mmeokolewa kwa imani, si kwa matendo, ili mtu asijivunie. Haijalishi unafanya matendo mengi, WOKOVU ni neema ya Mungu, haitoingia kwa jitihada zako peke yako. Mwanazuoni wangu anasema WOKOVU ni kubadilishwa ndani ya roho, si mambo ya nje tu, ni uamuzi wa mioyo yetu kufuata Yesu kwa kila hatua. Kitabu chake kinaitwa Step to Christ, ukurasa wa 31. Labda nirudie, anasema WOKOVU ni kubadilishwa ndani ya roho, si mambo ya nje tu, ni uamuzi wa mioyo yetu kufuata Yesu kwa kila hatua. Step to Christ, ukurasa wa 31. Kwa ni kubadilishwa ndani ya roho, si mambo ya nje, ni uamuzi unaotokea ndani ya moyo. Moyo wako unajengwa na nini? Moyo wangu unajengwa na hisia, matamanio, mafikara na vitu vingine. Kwa ninahisi nini katika moyo, katika akili, katika mwili wangu? Ninatamani nini? Ninawaza nini? Na matendo yangu yakoje? Mtu anapokubali WOKOVU huona dunia kuwa kwa nuru tofauti. Roho inaachiliwa kutoka katika hatia, hofu na woga wa laana. Mtu anapokubali WOKOVU huona dunia kwa nuru tofauti. Roho inaachiliwa kutoka katika hatia, hofu na woga wa laana.
Mwanazuoni wangu huyu anasema kitabu chake kinaitwa Desire of Ages, ukurasa wa 324. Hakuna mtu anayeweza kuokolewa kwa matendo tu wala kwa kujitoa wakfu. WOKOVU ni mbele ya Mungu, moyo unaokubali na kushikamana na Yesu. Ni mpaka pale tunapokubali kushikamana na Yesu. Na siku zote kama kipande fulani kina uchafu na kipande kingine kina uchafu, ni kisafi, unapoweka gundi, ile gundi haiwezi kushikamana. Ni lazima vipande vyote, mwisho na mwisho, mwanzo na mwanzo, viwe ni visafi, na ndipo unapoweza kuweka gundi vikashikamana. Na ndivyo ilivyo kwa Mkristo. Ni lazima WOKOVU wetu uanzie ndani. Ni lazima pawepo na utakaso, usafisho ndani ya maisha. Anasema WOKOVU ni uokoaji wa ndani, sio tu kujitoa kwa kanuni au huduma. Ndani ya WOKOVU kuna amani, kuna furaha, kuna uwepo wa Mungu. Katika uhalisia wa maisha, baadhi wanadhani nimeokolewa, kwa nini bado naumia ndani? Sababu walikubali WOKOVU kwa kanuni za nje, si kwa moyo wa kweli. Tunapokubali kama Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaanza kupata kutembea katika njia za WOKOVU. Lakini WOKOVU ule unatakiwa uanzie ndani. Wakati mwingine tunamkubali Yesu Kristo kwa sababu ya shida, kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya changamoto zilizoko ndani ya familia. Tunamuona Yesu, wale watu wanaendelea kumfuata Yesu baada ya kuwalisha na kuwapa samaki kule katika ule mlima. Lakini Yesu akiwatazama watu wale anaona wanahitaji badiliko la mioyo, wanahitaji kukua kiroho. Kwa hiyo wakati mwingine maumivu yanakuja ni kwa sababu moyo wako, moyo wangu haujabadilika. WOKOVU wa kweli hubadilisha maadili yako, maadili yangu, tabia zako pia, mambo unayoyachagua kufanya kila siku. Mfano halisi, mtu aliyekubali WOKOVU wa kweli anapoongea ana amani, upendo na huruma huonekana kwake. Kuna lile fungu linalosema wana amani nyingi wale waipendao sheria ya Bwana na hawana la kuwakwaza. Hatua za vitendo: tambua uhitaji wa WOKOVU ndani. Usitegemee matendo au kanuni za nje. Utajisalimisha kwa Yesu na kuja kwake mbele zake na kuruhusu Yesu aweze kuingilia maisha yangu yote. Ombi la kila siku, kuomba kwa moyo, si kwa maneno tu. Omba kutokea moyoni. Omba Yesu asome moyo wako, aone kwamba katika moyo wako kuna badiliko. Unajua, tunaweza tukaa kwenye maombi, watu wanaomba, lakini kumbe anapoomba mawazo yake yako nyumbani, mawazo yake kwenye chakula, lakini Mungu anataka mawazo ya moyo wako unapoomba yamaanishe, yaoane na matendo unayoyasema. Soma Biblia kama neno la Mungu linaamsha na kuimarisha imani. Badilisha maisha yako yawe maisha mapya. Tabia, maneno na maamuzi yako yabadilishwe na nguvu ya WOKOVU. Jaribu kuongea na wengine kuhusu WOKOVU, imarisha na kueneza nuru hiyo. Kwa kila mtu anahitaji kuonyesha mabadiliko katika maisha. Bila kubadilika, hatuwezi kuona WOKOVU katika maisha yetu. Na hatua au somo litakalokuja la Jumanne ijayo, tutajifunza pia kuhusu kuongoka na kuzaliwa upya. Hizo ni hatua za WOKOVU. Lakini sasa leo tunapoenda kuanza, ni lazima niwe na badiliko la moyo. Nia yangu lazima ibadilike ili niweze kuupata WOKOVU. WOKOVU hauwezi kuja kwangu na kwako kama nia, hisia, tabia yangu haiwezi kubadilika. Wapendwa, kwa leo tuishie hapo. Nimetoa utangulizi, ni unakuwa mfupi kidogo.
Lakini niweze tu kusema kwamba ili tuweze kupata WOKOVU ni lazima nia na tabia na hisia na matamanio yetu lazima viweze kubadilika. Tusipoweza kuonyesha mabadiliko, tusipoweza kusimama, hatuwezi kuonyesha WOKOVU. Ni lazima matendo na ndani yetu paweze kubadilika. Jaribu kutazama maisha yako. Jaribu kupata wakati muhimu wa kuomba. Mungu naye ataingilia kati. Ni lazima tabia, ni lazima maneno na maamuzi yako yabadilishwe na nguvu ya WOKOVU. Kwa hiyo tujaribu kila mmoja wetu kubadilika kwa kumtegemea Mungu. Ni lazima kila mmoja aweze kupiga magoti mbele za Mungu akimwambia Mungu, badilisha tabia, badilisha muonekano wangu, badilisha njia zangu, ili niweze kuwa kiumbe kipya. WOKOVU si matendo tu wala wakfu. WOKOVU ni maamuzi ya roho ya mbele ya Mungu. WOKOVU hubadilisha moyo, tabia na maisha halisi. Kwa tuone kwamba WOKOVU sio jambo la mchezo. Si kwamba kuonekana tu nimevaa, nimependeza, lakini WOKOVU wangu lazima uanzie na tabia na maneno na maamuzi yabadilishwe na nguvu ya WOKOVU. Bwana atubariki sana kwa utangulizi huo. Unaweza ukawa hujauelewa vizuri, lakini basi Bwana aweze kukuelekeza, aweze kukupa hekima na busara ya kutafsiri neno hili. Na tutakapokutana Jumanne ijayo, Mungu atatupa hekima, tutaweza kuelewa WOKOVU zaidi. Bwana atubariki sote, atuongoze katika jina la Yesu Kristo. Amina. Basi tuweze kupata kuomba. E Baba wa rehema, tunakuja mbele zako leo. Tunatambua hali yetu ya ndani, mara nyingi tukiwa wafu wa dhambi na hofu. Tunakuomba Yesu, uingie ndani ya mioyo yetu, utupe uzima mpya, furaha na amani ya milele. Tusaidie kuishi kwa imani na kushikamana na wewe kila hatua. E Yesu, tutangulie, tuongoze katika njia. Tupe uwezo wa Roho Mtakatifu ukaweze kuchoma na kuharibu nia zetu, na kisha tuweze kuwa viumbe vipya. Bwana, tujalie amani na upendo. Tunaomba yote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wapendwa, Bwana awabariki sana. Tutaonana tena katika somo la kesho. Mungu awajalie hekima, awajalie nguvu na hekima katika jina la Yesu Kristo. Amen.